Sadakta kabisa, mabibi na mabwana na wasabahi, hamjambo. Happy New Week. Happy Jamhuri Day in advance. Karibu ni wapashe yale ambayo imeweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Taifa la Marekani limeamua kumutenga William Samoei Ruto na kuamua kusapoti taifa lingine kwa minajili ya kuweza kuleta amani upande wa Sudani. Na nielewe mtazamaji wangu, taifa hili la Marekani tangia hapo awali lilikuwa linasapoti Bwana William Samoei Ruto ili kuweza kuleta amani Sudan, mahala ambapo majenerali wawili wamekuwa wakipigania uongozi. Na sasa hivi jinsi ambavyo tunaongea, William Samoei Ruto over the weekend aliweza kubanduliwa mamlakani kutoka kuwa mediator, yani yule mtu ambaye anawaleta pande zote mbili kutoka upande wa jenerali wa kwanza na jenerali wa pili ili kuweza kuwaelewanisha. Na Bwana Ruto aliweza kupoteza wadhifa huo kipindi ambapo aliweza kuondoka hapa nchini mnamo siku ya Jumamosi akaelekea upande wa Djibouti. Na sasa hivi Marekani imeweza kutoa sapoti kuelekea kwa taifa lingine. Nataka niweze kukufahamisha ni kitu gani ambacho kiliweza kufanya Bwana William Samoei Ruto kupoteza wadhifa wake ambao alikuwa anashikilia ili kuweza kuhakikisha kwamba anaongoza mazungumzo ya amani kuweza kupatikana katika taifa la Sudan, mahala ambapo vita vimekuwa vikitanda na aswa mji wa Khartoum, mahala ambapo watu wengi wameweza kuuawa. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Wacha nichukue sekunde hii kuweza kukushukuru mtazamaji wangu, bila wewe hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Pili, wacha ni wakaribishe wale wageni ambao wameweza kujiunga nasi kwa mara ya kwanza siku hii ya leo, jinsi kwamba mko nyumbani. Tatu, mgeni, chukua sekunde yako moja mbili uweze kupiga subscription, ulike video, alafu uweze kufanya nini? Kuturn on notification bell. Ukishafanya hivyo, bila shaka utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyapakia hewani, kipindi ambapo natusemeza. Ni matumaini yangu uweze kuniambia maeneo ambayo ulipo, kama umeweza kuingia nchini Kenya kwa minajili ya kuweza kujiunga na familia yako kwenye shamra shamra za Krismasi, bila shaka tungeweza kupenda uweze kutuambia mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya, ni vizuri kabisa uweze kutujulisha taifa ambalo ulipo. Sikiliza, US, United States of America throws weight behind IGAD's blueprint to end Sudan conflict. Yaani sasa hivi Marekani imeamua sasa hawataweza kumsapoti Bwana William Ruto katika ule mchakato wake ambao alikuwa analeta amani upande wa Sudan, mahala ambapo vita vimekuwa vikitanda. Kipindi kile mwezi wa 7 8, kipindi ambapo tuliweza kuona wale majenerali ambao walikuwa wanapigana, jenerali mmoja aliweza kumkataa William Samoei Ruto kama mediator. Walimkataa kabisa kwa sababu walisema kwamba wanahisi kwamba Bwana Ruto ndiye anachangia mapigano kuendelea upande wa Sudan, anasapoti kikosi kimoja na silaha hatari. So baada ya Bwana Ruto kukataliwa, ule wito wa kukataliwa kwa Bwana Ruto kumesababisha mazungumzo yale kutong'oa nanga kwa njia ambayo iko mufti kabisa. Sasa imeweza kuafikiwa kwamba Bwana Ruto atimuliwe mamlakani kwa kile ambacho anakisiwa kwamba yeye ndiye anaunga mapigano yaendelee upande wa Sudan. Na hapo awali kipindi ambapo wale majenerali walikuwa wanamkataa Bwana Ruto, Marekani ilikuwa ina support Bwana Ruto aweze kuleta amani upande wa Sudan. Lakini sasa hivi Marekani imeweza kumdambu William Samoei Ruto ni kusupport IGAD katika njia ya kuweza kuleta amani Sudani. Nadhani mpaka hapo hivyo sasa umeshashika hint. The United States of America on Sunday supported the Intergovernmental Authority for Development IGAD resolution to end a conflict in Sudan that were arrived at on December 9th. Hii ni mambo ya Jumamosi by the siku ile William Ruto aliweza kutoka hapa nchini, wakatuambia kwamba wameenda kuzungumzia masuala na climate change. Kumbe ni wadhifa alikuwa anaenda kunyang'anywa. The resolution include ending the President William Samoei Ruto's role as chair of the IGAD Quartet group of countries seeking to resolve the Sudan crisis. Bwana Ruto amekuwa akiongoza kikosi cha marais ambao ni kutoka Sudan, South Sudan, marais kutoka Djibouti, Eritrea, marais kutoka kama vile Uganda, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapatanisha haya ama hili taifa la Sudan ambapo majenerali wawili wamekuwa wakizozania uongozi. Sasa hivi Bwana Ruto hatakuwa kama chair, atakuwa kama member. Unanielewa? So let me ask you, kipindi ambapo unakataliwa, kipindi ambapo mtazamaji wangu unakataliwa na taifa ambalo ulikuwa umepewa hakikisho ama ulikuwa umepewa role, ulikuwa umepewa majukumu uende kuwapatanisha, si ni ishara kwamba wamekwisha gundua wewe sio rais mzuri? Wamekwisha gundua kwamba wewe ni dikteta, kwa sababu there was a time Bwana William Samoei Ruto alikuwa upande wa South Africa mwezi wa 5, kipindi ambapo vita upande wa Sudani vilikuwa vimechacha. Tukaona Bwana Ruto anawatukana wale majenerali, akawaambia can you stop that ilikuwa nini ile? Ni matusi by the way aliweza kuwapea. Sasa kuanzia pale kile kitu kikaweza kuwafanya waweze kumkataa na kuchimbua na kufichua siri kwamba Bwana Ruto ndiye anasapoti mapigano mule. Unanielewa? Sasa unakataliwa kwako nyumbani kwamba unawaongoza Wakenya vibaya. Umewaongezea gharama ya maisha, umewaongezea mafuta, umewaongezea kila kitu. Alafu vile vile unaenda kukataliwa Khartoum, Sudan, mahala ambapo umeweza kupewa role ya kuweza kuleta amani. Wewe ni mtu mzuri kweli? Ha? Wewe ni mtu mzuri? Kipindi ambapo mtazamaji wangu unakataliwa ni ishara kwamba mambo haya yamekwisha chemka. Unanielewa mtazamaji wangu? In a statement from US Department, the global superpower announced total support of the resolution. Unaona Marekani imekwisha unga mkono kabisa. We welcome the Intergovernmental Authority on the Development Leadership towards resolving the Sudan conflict, US State Department spokesperson Matthew Miller stated. Unasikia? Huyu ni msemaji wa ikulu ya White House upande wa Marekani. Ndiye aliweza kutoa ujumbe, na unajua msemaji akitoa ujumbe ni ishara kwamba ashatoa ujumbe wa rais wa Marekani. Unaniona? Kwa sababu lazima aweze kupewa agizo jinsi ambavyo anaandika ile ripoti. Akaweza kusema kwamba Marekani imeweza kusapoti IGAD katika hatua ya kuweza kumng'oa Bwana William Samoei Ruto mamlakani na kuweza kuchagua mtu mwingine aweze kuongoza kupatikana kwa amani upande wa Sudani. Miller added that the United States of America will continue collaborating with IGAD, the African Union and other organizations to bring political stability in Sudan. The United States revealed that it would lobby for unconditional ceasefire between the Sudanese armed forces and the Rapid Support Forces. So, watu ambao wamekuwa wakipigana upande wa Sudani ni watu wawili. Moja, Sudanese Armed Forces. Sasa hawa ni wanajeshi wa Sudani. Alafu kuna kikosi kingine ambacho kinajiita Rapid Support Forces ambacho kinapiga serikali ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaleta mapinduzi. Sasa Bwana Ruto alikuwa anaunga mkono hichi kikosi ambacho kilikuwa kinapiga serikali vita cha Rapid Support Forces, na ndio maana kikosi cha Sudanese Armed Forces kikaweza kumkataa William Samoei Ruto kama mediator. Umeona penye huu wazama uliweza kuanzia. The unconditional ceasefire had been proposed by General Abdel Fattah al-Burhan, the chairman of the Transitional Sovereign Council of the Republic of Sudan, and adopted by IGAD. During the 41st Extraordinary Assembly of IGAD Heads of the State and Government held in Djibouti on December 9th, President Ruto tabled a report on framework towards achieving peace and stability in Sudan. Sasa hivi wanataka kutuambia kwamba Bwana Ruto aliweza kuhakikisha kwamba akaweza kuachilia ripoti ambayo itakuja kuhakikisha kwamba Sudani inakuja kupata kitu ambacho kinaitwa amani kwa uzuri. Unanielewa mtazamaji wangu? So hapa hivi tunajua kwamba Bwana William Samoei Ruto amekwisha kataliwa na amefukuzwa mara moja, aweze kuondoka katika uchairman wa kuweza kuleta amani upande wa Sudani. Na tumekwisha elewa kwamba kitu ambacho kiliweza kufanya Bwana William Samoei Ruto kuweza kukataliwa ni katika ile hatua ya kuweza kusemekana kwamba anaunga kikosi cha Rapid Forces. Na nielewe mtazamaji wangu, anaunga kikosi cha Rapid Forces kiweze kupiga serikali ya Sudani. Unanielewa mtazamaji wangu, waweze kupiga serikali ya Sudani. Unanielewa? Huyu hapa maoni ya Mkenya mmoja mwenye anaitwa Paul Njenga anasema kwamba good job Abdel Fattah, only Uhuru Kenyatta can mediate in Sudan conflict. Huyu ni Mkenya anasema kwamba Bwana Fattah ameweza kufanya jambo zuri kwa kuweza kumfukuza Bwana William Samoei Ruto kutoka upande wa Sudani, kwa sababu waliweza kuhofia kwamba yeye ndiye alikuwa analeta mapigano upande wa Sudani, na wakaweza kumalizia kumwambia kwamba wanahisi kwamba mtu ambaye anaweza akaleta amani peke yake upande wa Sudani ni Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta. Na nielewa ishara kwamba Bwana William Samoei Ruto ashakataliwa. Na nielewe mtazamaji wangu. Maoni ya mwisho ni kutoka kwake Jackpot Kuiga, akasema kwamba alipeleka huko uongo zake. Yaani huyu Mkenya anasema kwamba ni ishara kwamba Bwana William Samoei Ruto aliweza kupeleka uongo zake upande wa ile kamati ambayo ilikuwa inashughulikia kupata ama kupatikana kwa amani upande wa Sudani. Maybe alienda kuambia tutatenga amani, tutatenga maafisa wa polisi, tutatenga mafuta, tutatenga bajeti yenu tuweze kuhakikisha kwamba mapigano yanaisha. Anyway, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi baada ya Bwana William Samoei Ruto kuweza kufukuzwa kutoka kuwa mediator, yule mtu ambaye analeta pande mbili za mapigano ili kuweza kuelewana? Yeye anaketi katikati, anasikiliza kikosi cha Sudanese Armed Forces, alafu anasikiliza kikosi cha Rapid Forces waweze kuleta resolution zao kwa meza ili waweze kuzungumza. Na unaona katika hatua ya IGAD kuweza kumuondoa Bwana William Samoei Ruto mamlakani, taifa la Marekani limekwisha unga mkono katika ule mchakato, taifa ambalo hapo awali walikuwa wanasema kwamba Bwana William Samoei Arap Ruto ndiye ataongoza yale mazungumzo mpaka amani iweze kupatikana pale. Wazo lako ni lipi? Wewe unahisi kwamba huenda Bwana Ruto ndiye alikuwa anaunga mapigano kuweza kupatikana upande wa Sudani? Sema nasi, tunarejea na mingi tena zaidi. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription, manake ukipiga subscription utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja hapa nchini. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tuweze kupatana kwa kanda ijayo.